Mimi nawashukuru mkandarasi, mshauri wa mradi na mkurugenzi wa jiji ambaye ndiye anasimamia jukumu hili la ujenzi wa stendi yetu. Stendi yetu ina uwezo mkubwa, itakuwa na magari mengi, ina shopping mall, ina hoteli na kila kitu. Na sasa tunaona ujenzi umefika 35%. Kasi inaridhisha. Na tuna matumaini makubwa ya kwamba stendi hii itakamilika kwa wakati. Tunaamua kufanya hivi mimi na Rasi na Mambo Sasa ni kama sehemu ya kupita kuona kile tulichokuwa tumekiagiza kwenye vikao vyetu na baadhi ya maeneo ambayo tulishakwisha kuyatembelea na kuona tena, kwa sababu hii ni mara yetu ya pili au ya tatu kufika katika ile eneo kuangalia maendeleo yanavyokwenda. Kwa hiyo tunaona maendeleo ni makubwa, na wanaubungo na wananchi wa Dar es Salaam wajua kwamba iko miradi inayoendelea kujengwa kwa spidi nzuri. Mojawapo ni stendi yetu ya Mbezi Mwisho ambayo ndio stendi kubwa jiji la Dar es Salaam. Zaidi ya yote niwatakie kila laheri wafanyakazi wote na watendaji wote wanaojituma katika majukumu yao. Kumwambia mkurugenzi wa jiji, sisi tulioko mkoani tunampenda kwa sababu anafanya kazi nzuri, na tunaamini ya kwamba hata watendaji wengine na wakurugenzi wenzake wanayo nafasi ya kuja kujifunza kwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam namna anavyochapa kazi. Sio mla rushwa, ni mpenda haki na anajituma kuhakikisha anasimamia jukumu lake. Ukiona mpaka mkuu wa mkoa anaingia kwenye manispaa, maana yake mkurugenzi wa pale na mkuu wake wa wilaya wamefeli kufanya kazi yao. Sasa imeshanyoshewa kidole vya kutosha, na muda mrefu nilikuwa naitisha vikao kwa ajili ya kunyosha kimvuli. Nimegundua kimvuli hakinyoki bila kunyosha mti wenyewe. Kwa sasa tunanyosha mti, kimvuli kitanyoka moja kwa moja. Tukutane site 2019. La yangu tu kwa watumishi, nimesikia malalamiko ya watendaji au vibarua na mafundi walioko site, lakini malalamiko haya si ya hapa tu, nimeyaona kwenye site nyingi za ujenzi wa barabara, ujenzi wa masoko. Nimeelekeza kwa rasi kuundwa kamati ndogo ya kupita na kuangalia mikataba ya wafanyakazi walioko ndani ya miradi ya kimkakati katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba nao pia maslahi yao yanalindwa kwa mujibu wa mkataba. Wote tunafahamu ya kwamba yako mazingira ya kazi, maana yake kuwa na vifaa, lakini wote tunafahamu ya kwamba kuna masaa ya kufanya kazi, wote tunafahamu ya kwamba kuna mikataba, na sote tunajua ya kwamba kuna swala zima la mifuko ya hifadhi kwa wafanyakazi katika kampuni, taasisi au katika mradi wowote unaojengwa ndani ya nchi yetu. Maelekezo yangu ni kwamba tume yetu itatusaidia kujua ili watu wote waweze kunufaika. Miradi hii ya kimkakati si tu kwa ajili ya kukamilisha majengo, bali kutengeneza ajira pia kwa vijana wetu wa Tanzania na familia zetu kupata neema kwa kazi na ubunifu na utaalamu na elimu waliokwisha kuipata.